Ya kumekucha sasa.
Kumekucha tena.
Ehe. Kumekucha my dear, nataka nikuage na kwenda zangu kazini kutafuta maisha.
Ndio. Haya mume wangu.
Chonde chonde, naomba my dear. Maana bebe nangu kuna vijana hao kama kunguru hawachi vitu, akiona la duniani bala.
Sija. Amna, amna.
Tulia mpenzi wangu, sawa.
Ah.
Sasa kwanza mimi nakupenda kwa sababu hizo mbili.
Mm. Ndio.
Kwanza mjasiriamali, halafu ni mtafutaji, halafu mambo mengine sisemi.
Ndio. Ndio.
Ila kwa kweli yeah, bebe, unaona bwana, kwa mimi natoka, si vyema uanze kutoka wewe ende kazini.
Ndio. Mm.
Kwanza anatoka mwanamume anaenda kazini, alafu mwanamke utafuata, si ndio?
Hamna shida.
Eh, lakini vijana si umewaka kule wanakuwa washafungua grosari kale kafisi kako kanywele kale kanaitwaje kale kanywele si kafisi kanywele kale kafisi kako kasaluni kale kashafunguliwa.
Eh, tayari washafungua. Mm.
Okay.
Yaani hata ofisi ya mkeo nasahau majina kweli naitwaje?
Si unajua tena mambo mengi, mambo ya udalali na nyinyi tofauti.
Eh.
Mimi naumiza kichwa, nimpate wapi mteja nikamgonge kule kidogo la duniani.
Ndio.
Yeah. Unajua tena. Haya basi media, mimi naenda zangu.
Sawa. Haya, hamna shida. Kwa hiyo simu yako saa ngapi itakuwa tayari?
Niombee dua. Nadhani ameniambia siku ni saa 7 hivi itakuwa tayari. Hivi
Wewe wani tuwasiliane, si unajua mimi nisiposikia sauti yako muda mrefu najisikia vibaya.
ndo naipitia. Umeona sasa hiyo?
Mwenyewe si unajua eh?
Mwenzangu wewe.
Haya.
Mtume.
Mwa. Mwa.
Asante.
Haya, baadaye ngoja na mimi najiandaa kidogo natoka.
Au sio?
Haya, tangulia.
Oh, no problem.
Hamna shida. Baadaye.
Haya.
Bye.
Haki ya Mungu. Ila kwa kweli. Ukipata mtoto mzuri wa hivi, wala ufariki dunia mapema. Ukipata mtoto mzuri wa hivi, wala huwezi kufariki dunia mapema kwa raha zako. Na media, kama nilivyokuambia, nimekulavu, yani ninakupenda hakuna tena.
Unipenda kwa sababu gani?
Si ulivyo ulivyo tu, mtoto kipotabu kwa raha zako.
Wewe kwa taarifa yako mimi na mume wangu. Upo?
Kwani najua, si tunaibana ibana.
Hakuna cha kibana. Kibana ili weje?
Mimi mwenyewe na mke.
Kwa hiyo uliziki na mke wako?
Sasa nalizika vipi na sisi wanaume tunalizikaga?
Uzee wote huo.
Sasa uzee sisi uzee.
Ah, wewe kaa.
Ng'ombe anazeeka maini na wewe.
Hapana kitu kama hicho. Kaa ule familia yako. Na wajukuu vitukuu pia.
Mie huyu.
Ndio.
Na sasa nilea jukuu zangu hivyo mbona ningeshatamana wewe?
Huyu mzee, huyu mzee, huyu. Hivi mzee anakosa nini kwangu mzee? Kuna nini?
Mbali imeingia ruba.
Mzee, we mzee, hapa mnafanya we mzee, we. Na nakwambia utanitambua, ushakimbia eh? Unakimbia, tutakutana nyumbani. Nakwambia tutakutana, utanitambua mimi ni nani? Eh, tulia hapo hapo, tulia hapo hapo mzee, tulia hapo hapo. Eh, yule nani uliokuwa naye pale? Hivi mzee, mbona mimi sikuelewi?
Sasa unielewa?
Mbona sikuelewi, unanichanganya mzee, mbona mimi nashindwa kukuelewa wewe? Yule nani uliokuwa umesimama naye pale?
Si ni binti tu niko naongea naye.
Ah ah, wewe mzee naona unazeeka vibaya.
Jamani mwe.
Tena unazeeka, unajua unanichanganya, mimi sikuelewi. Nani yule? Yaani mimi ninakuona kabisa unamtongoza mwanamke mbele yangu alafu unanikimbia.
Jamani, mimi nimekukimbia mke wangu kwa sababu nimekimbia, nimeepusha shari. Kwa sababu yule mwanamke kanitongoza yeye mwenyewe, kaniona I love you. Kingwa nakupenda. Si unajua mimi bonge la nsamboi.
Hivi toka lini kwanza mwanamke akamtongoza mwanaume? Toka lini? Toka lini?
Kwanza sasa hivi wapo, kwanza sasa hivi zamani kweli ilikuwa hivyo, lakini kuanzia sasa hivi wapo wanatongozana mimi wapo. Usibi.
Hivi unaniona mimi mtoto mdogo?
Jamani. Sasa kwa mimi nakuongopea.
Unanikuta mimi chizi?
Jamani mwe. Sasa
Mbona unajizima zima data wewe mzee, mimi sikuelewi wewe.
mimi sijafanya hivi, haki ya Mungu mke wangu mimi sijamtongoza yule mtoto wake mama. Nilikuwa namuulizia tu kuhusu maisha, mimi hivi huko ushaenda kwa wazazi nyumbani, unaona maisha tu ya ujirani ujirani yani.
Kweli?
Ya ujirani ujirani.
Sawa. Sawa. Sawa, utaona.
Sasa wewe sasa nitaona hata kuniroga, nitaona hiyo vipi?
Sawa.
Mbona nikachakatisha lakini? Sasa hiyo unataka kuniroga sawa vipi? Jamani mke wangu sio muelewa huyu. Yaani kila nikijitetea wapi? Ila kwa kweli lile nilikuwa namtongoza kweli yule mtoto haki ya Mungu. Sasa anaenda wapi saizi yule? Anaenda wapi? Hasira akaleta bolangati akamfuata yule mtoto akaja kumminginya minginya, mimi mke wangu namjua na hasira. Halafu amepiga kaleti yule. Akamminginya mtoto wa watu. Ngoja nimfuatilie mwenzangu asije akamminginya mtoto wa watu akamua nikapata kesi. Mume anauma.
Kwani nimeoa wanawake mwanamke wa pwani.
Ndani chakula kipo, mchele upo, unga upo, mboga ipo, gesi ipo, mkaa upo, kupika hataki. Sasa hapa nimeoa, nimeolewa. Haya maisha.
Sauti. Samahani, njoo mara moja.
Nani mimi?
Njoo mara moja.
Sasa mbona niita kibabe?
Njoo, na shida na wewe haraka sana njoo.
Ah. Ni wale wale.
Wale wale kitu gani? Sasa sikiliza Kisauti. Mwambie mkeo tabia ya kumtongoza tongoza mme wangu akome.
Eti
Akome tabia ya kumtongoza mme wangu. Nimewafuma pale. Baada ya kuwafumania mme wangu ananiambia mke wako ndo kila siku ana kazi ya kumtongoza. Wewe mwanamke gani? Tena mwambie akome, tena ashike adabu yake.
Mke wangu mimi.
La sivyo nitakachokifanya atajua mwenyewe.